Imepigwa kutoka upande wa Singida United, amepiga Deus Kaseke na akashinda, lakini penalti ya pili upande wa Kakamega Boys wamepiga na wakakosa, kwa maana kwamba penalti imetoka nje. Sasa inaenda kupigwa penalti ya pili kwa upande wa Singida na anapiga ni Miraji Adam, ndo anaenda kupiga goli, kafunga. Kwa hiyo hadi sasa hivi Singida wanaongoza na bao 2 kwa mtaji wa penalti, na sasa anaenda mchezaji. Naam, penalti inapanguliwa. Penalti inapanguliwa. Goalkeeper wa Singida United Manyika Peter amepangua penalti. Kwa hiyo hadi sasa hivi Kakamega wamekosa penalti mbili mfululizo. Naam, Shafiki Batambuze anapata penalti. Kwa hiyo hadi sasa hivi Singida wanaongoza kwa penalti 3, wakati Kakamega hawajapata hata moja. Kwa Peter. Kwa hiyo tuone penalti hii hapa nayo itakuwaje. Mpira umeisha, Danny Lyanga amefunga. Kwa hiyo Singida wanafaulu kuwa washindi wa nafasi ya tatu.
Timu ya Singida United,
Singida United inakuwa nafasi ya tatu.
timu ya Singida United basi wanaweza kusherehekea baada ya kumaliza mechi kwa njia ya penalti. Wameweza kuishinda Kakamega Homeboyz mabao 4-1.